Swadakta kipenzi changu cha moyoni, bali sio mwingine ni wewe ambaye umetengesha mudako kuweza kutizama hii chaneli yako unaipenda ya Kenyatta Market FM. Usisahau kuniita Kiongozi Zuba, wala usisitesite moyoni kuniita mwana wa mama Zubairi, nitaitika. Karibu. Habari ya sasa hivi yasemekana halmashauri la jiji la Nairobi wamewakilisha ombi lao kwa ofisi kuu ya Kenyatta Market ikiwa chini ya Bwana Moses Wenani, kwani waweze kuwarai wana Kenyatta Market kujitokeza kwa wingi kukatia maduka yao areas. Na kuanzia kwa siku ya leo wamepewa wiki moja, kila mmoja aweze kujitokeza na kukatia duka lake, asije akaelekezea lawama kwa yeyote. Basi mwaombwa nyote, kila mmoja aweze kujitokeza, kwani uchumi wa nchi uweze kusonga mbele. Wanasema chungu kikuu hakikosi ukoko. Mie hapa sina pingamizi yoyote, nitakuwa mwenye kuwaelekeza moja kwa moja kwa mwenzangu Evelyn Adhiambo kuweza kuwaletea mengi mengi tu, kwani kunaye mama mmoja kule Kenyatta Market kwa soko yenyewe amebobea na aliingia kwa hiyo soko akiwa bado ni mwanamwali na hivi sasa ashakuwa ajusa. Basi kunalo jina fulani yuaitwa Mukuru. Sasa mwenyewe atakuwa mwenye kuwapa uhondo ni yapi amepitia na vile anavyoishi na imekuwaje mpaka hivi sasa anapiga hatua zake kwa kila siku na bado anajitafuta. Moja kwa moja kwako mwenzangu Evelyn Adhiambo.
Naam. Karibu sana mgeni wetu Mama Christine.
Asante sana, asante sana.
Ehe,
Nimefurahia vile mmenikaribisha.
ehe, karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Christine Makoha, lakini sasa wameniweka nickname inaitwa Mukuru.
Ehe, Omkuru.
Ukinitafuta Kenyatta Market, tafuta Christine Makoha ama unitafute Christine Zamu ama utafute Mukuru, utanipata.
Ehe, ehe, haya, karibu sana.
Asante.
Shukuru kwa mwaliko wenu Kenyatta Market FM kutualika mahali hapa. Kulingana na swali lako kuhusu maisha ya Gen Z.
Hii ndio maisha ya Gen Z. Unakula ndazi moja inakava breakfast, lunch na supper. Tunaonana jioni sasa. Ndazi mo.
Kwa hii soko uliingia mwaka gani, soko ya Kenyatta Market?
Kwa hii soko niliingia 1987 87 kama bado niko msichana, sio mzee kama saa hii, na nimekaa hapa Kenyatta Market usichana wangu wote mpaka nimemalizia hapa.
1987. Ehe. Mm.
Watoto wangu wote nimepata nikiwa hapa Kenyatta Market, wamekuwa wengine wameoa, wengine wameolewa, lakini bado niko Kenyatta Market.
Oh. Oh. Naam, hiyo ni nzuri sana. Kama umekuwa hapo ukiwa msichana mdogo hadi saa hii uko hivi. Hiyo kweli ni Mungu. Na ni mazuri gani ama ni changes gani umeona hapa Kenyatta Market?
Sasa Kenyatta Market wakati niliingia, kitu ya kwanza stoli ilikuwa na watu wachache sana.
Ehe, ehe,
Stoli ilikuwa na watu wachache, stoli ilikuwa inauzwa bei rahisi wakati huo, sio kama saa hii.
mhm, mhm, mhm,
Stoli saa hizi Kenyatta Market wakati huo ilikuwa Kenyatta ilikuwa chafu, ilikuwa safi.
mhm,
Ukiangalia wakati wa 1987 na ukuje uangalie 1920, kama 2025 kama saa hii, iko tofauti kubwa sana.
mhm, ehe, mhm,
Mimi niliingia Kenyatta Market wakati tulikuwa tunanunua chips shilingi 1, 1 bob chips.
ehe,
Tukakaa kaa ikakuwa shilingi 1 na sumuni. Wakati huo sumuni ilikuwa inafanya kazi. Tukakaa tukakaa ikafika shilingi 2.
mhm,
Tukakaa tukakaa ikafika shilingi 5.
mm,
Mpaka saa hii vile chips saa hii inafika 100.
100.
Saa hizi ni 100.
Wa, kweli hiyo ni mabadiliko. Wa.
Nikiingia Kenyatta Market enzi hizo, ungeangalia unataka kununua stall kwa mfano, pesa haikukua, lakini kwa wenye walikuwa na pesa stall, nakumbuka siku moja nikiona stall ikiuzwa 39,000.
Ehe. Ehe. Mhm. 39.
39,000 stall umechukua ni yako.
Ehe.
Lakini saa hizi utapata stall ni 800,000, 700,000.
Mhm.
So naona tofauti iko.
Eh.
Alafu tena wakati huo mwingine biashara ilikuwa chache, watu hawakukuwa wengi kama saa hizi.
Mhm.
Saa hizi tuko wengi, stoli zote zimejaa.
Zimejaa.
Sio rahisi upate stoli iko na nafasi, isipokuwa sasa wakati wa corona ndio stoli mingi zilipatikana zikiwa na nafasi, sababu watu wengi walishindwa biashara kwa sababu hiyo ugonjwa ilikuja kuharibu nchi.
Okay. Ah, hiyo ni vyema. Na waweza katuambia ni mabadiliko gani ama umejifunza nini tangu uingie hapa Kenyatta Market?
Sasa hapa Kenyatta Market ile kitu nimejifunza, sababu nilikuwa young kidogo, lakini nimejifunza kuishi na watu, nimejifunza kuwa na heshima kwa watu.
Mhm. Ehe.
Ukikumbuka wakati nilikuja na wakati huu, utapata saizi unapata wasichana wanakuja saa zingine wanakuwa na tabia kutukanana, mambo mbaya mbaya, lakini wakati wangu tulikuwa tunaheshimiana, mkubwa kwa mdogo, hakuna mtu anachokoza mwingine.
Mhm.
Tena saizi ukiangalia saa hizi na uangalie wakati niliingia, unaona tofauti ni kubwa sana, sababu dunia ili change, mambo ika change, sio kama wakati ule mwingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na sasa upande yangu chenye naweza kufurahia, nimekaa Kenyatta, Mungu akanisaidia watoto wakasoma, wakafika penye walifika.
Mhm.
Nashukuru, nashukuru sana.
Wow. Mhm.
Na kutoka niingie Kenyatta Market, hakuna soko yote nimeshaenda kufanya kazi pali yoyote, wala sijaiandikwa na mtu yoyote, wala sijaenda kufanya biashara pali popote.
Mhm. Mhm.
Nimekaa Kenyatta Market hiyo miaka yote mpaka leo, na najivunia na nashukuru.
Mm. Asante sana. Hiyo saa hiyo ni miaka 38 hapo.
Sasa kulingana na miaka yenye nimeingia Kenyatta Market na leo niko na 38 years, kumaanisha wakati niliingia Kenyatta, mtoto mwenye alizaliwa hiyo siku nikiingia Kenyatta, wengi tuko nao hapa na hata wengi wameolewa, kuna watoto, na ni miaka mingi na bado niko hapa na nitaendelea kuwa na nyinyi Mungu akinipatia uhai.
Mhm. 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 Oh. Amen. Mungu akuzidishie.
Yes.
Amen. Ah, inakuwaje watu wanakuaminia kiwango ya kwamba nasikia huku nje unaitwa Mukuru. Unajua hiyo jina huko, tuseme huko nyumbani kwetu, hiyo ni jina kubwa sana. Eh?
Sasa hiyo jina, kuna wakati kwa stori yangu nilikuwa na msichana alikuwa anaitwa Wanjiku.
Uh-huh. Wanjiku.
Wanjiku alikuwa Mkikuyu na wakati huo bado nilikuwa Myang.
Uh-huh. Uh-huh.
Sasa Wanjiku vile alikuwa msichana wangu, alinichukua kama mimi mama yake na akanipatia heshima na kuniita Mukuru.
Uh-huh. Kabisa.
Kulingana na Kikuyu, ukiita mama Mukuru ni kumaanisha umemheshimu sana.
Kiku. Eh, kabisa.
Sasa kwa saa hizi, wakati huo sikukuwa na miaka yenye niko nayo.
Uh-huh. Eh.
Sasa saa hizi watu wanaonanga nikiitwa Mukuru, wanaona ninaitwa mzee, lakini nilianza kuitwa Mukuru nikiwa Myang.
Eh. Eh. Eh.
Na huyo msichana wangu sababu alinichukua kama mama yake na akaniheshimu sana na akaniita Mukuru.
Uh-huh. Uh-huh.
Mukuru ya heshima. Ni kama Waluhya saa hii, unaweza kuwa hata na mtoto wa ndugu yako mdogo na mwito mshere.
Uh-huh. Eh. Eh.
Mshere yani unamsifu.
Eh.
Lakini sasa mshere kwa Kiluhya ni mtu mzee. Lakini unaweza kuchukua mtoto kama mdogo na mwito mshere, mshere kwa heshima.
Oh. Eh. Mshere.
Sasa hivyo ndio yeye aliniita na hiyo jina ikakoma na bado leo naitangwa hivyo.
Oh. Mkuru.
Hata kuna customer mwingine anaweza kuja aseme yeye hataki Christine, anataka Mukuru. Ametumwa kwa Mukuru.
Mm. Na umefurahia hiyo jina kabisa.
Nimeifurahia sababu kwangu, nimefurahia sababu yenyewe nilianza kuitwa kama sijakuwa shosho na sasa nimekuwa shosho, na kama nilikubali nilikuwa bado myang.
Uh-huh. Shushu. Uh-huh.
Sasa leo siwezi kataa, naifurahia sababu wajukuu wangu si wakubwa.
Eh.
Sasa ninafurahia hiyo jina.
Okay.
Nilifurahia kutoka mwanzo mpaka sasa bado naifurahia.
Okay. Oh, mi kwa maoni yangu najua nilikuwa najua Mukuru anakwanga ule Ule wale pale kwa kijiji. Sasa ule mkubwa wao. Hiyo ndio kwangu nilikuwa najua hivyo.
Walikuwa na
So hata mimi nikiona unaitwa Mukuru nilikuwa nafurahi sana, nikijua basi hapa niko safe. Hapa ni wewe unatuchunga kwa hii kijiji, kwa market. Sasa sisi kama market, Mukuru ni wewe sasa unatuchunga.
Ninamchunga.
But ni sawa kama unapendezwa na hiyo jina, hata mi kwangu inanipendeza.
Ndiyo jina napendezwa, napendezwa na kuna watu wananiita Mukuru na heshima mzuri na nakubali na yote.
Ehe, kabisa. Mama, hapa Kenyatta Market kazi yako haswa ni gani?
Wakati niliingia Kenyatta Market siku ya kwanza 1987 nilianza kushuka nywele.
Mhm,
Kwanza nilianza kujifundisha, sikuwa najua kushuka.
mhm,
Na wakati huo ulikuwa unajifundisha wiki moja peke yako unaanza kushuka, sababu watu walikuwa wadogo wa kushuka, wenye kushuka walikuwa wengi na nyinyi wenye mnashukana mlikuwa wachache.
eh, Wachache.
Sasa ungekuja hata leo hujui chochote, utapatiwa kichwa uoshe, yenye hujai osha hata kutoka uzaliwe, wewe unaosha tu. Sasa nilikuja kama wiki moja nilikuwa naanza kushuka nywele, sababu washukaji walikuwa wachache.
Mm, wachache.
Na nikaanza kushuka nywele, kashuka nywele, kashuka nywele. Sasa hizi nikaona niuze piece.
Eh,
Sasa hii sana sana nauza piece.
okay.
Nimeshuka miaka mingi sana.
Umeshuka miaka nyingi.
Miaka mingi sana.
Wow.
Nimeshuka miaka mingi sana kutoka 87 nikishuka mpaka juzi juzi tu ndio nianza kufanya nini?
Mhm.
Kuuza piece. Sasa piece nimeuza kama miaka 10.
Oh. Eh,
Kwa hivyo miaka 28 nilikuwa nashuka na miaka 10 peke yake ndio nimeuza piece.
eh.
Ndio nimeingia sasa biashara ya kuuza piece na bado niko na duka ya salon.
Mhm. Okay. But sahii pia unaweza kata.
Na sashuka saa hizi, lakini sasa ni shida yenye iko ni nikianza kushuka customer, mtu ameniita nimuuzie piece.
Oh,
Nikishuka kidogo mtu ataniambia leta, nataka change.
sure.
Sasa hata customer sasa atakasirika.
Kabisa.
Sasa imebidi kushuka niachie wasichana wangu washuke na mimi nisimame upande wa piece.
Mhm. Okay.
Lakini huwa naangalia sababu bado ni kazi yangu.
Biashara inakupeleka vizuri kabisa.
Biashara upande wa salon ilishuka kidogo ni kidogo, lakini sasa wanategemea saa zingine kwa salon kama umekosa kwa piece nayo utapatako kitu kidogo, na saa ingine kwa piece ukikosa utapatako kwa salon kitu kidogo.
Mhm. Kidogo eh. Wasichana.
Kwa hivyo nafurahia hiyo kazi, nafurahia hiyo kazi sababu hiyo kazi ndio inalipa duka na hiyo kazi ndio inanilisha, ninalipa nyumba kwenye naishi, nakula.
Okay. Mm. Ehe.
Na saa hii nimesomesha watoto wangu wameisha, sasa nasomesha wajukuu.
Mm. Ah, hiyo ni poa sana.
Sasa hii nasomesha wajukuu.
Ah.
Na nafurahia sana.
Eh, kabisa. Hadi wajukuu wakuja wakusaidie.
Sababu sasa hakuna vile unaweza kuwa unafanya kazi na mjukuu wako anahitaji pesa.
Sure.
Hakuna hiyo pesa haitakuwa inakusaidia kama utaweka pesa na mtoto wa mtoto wako anafukuzwa shule.
Anafukuzwa shule.
Iko faida kweli?
Okay.
Afadhali umsomeshe, hata ikiisha utasemanga iliisha, nilifanya kitu fulani.
Mm. Eh, sure. Ah, hiyo ni nzuri. Na kwa market hapa, unaweza advise aje wasichana wadogo wenye wamekuja sasa?
Sasa ile kitu mimi ningeambia hata wasichana wadogo wamenye wamekuja juzi, kitu ya kwanza wakuwe watulifu, na kama unakuja Kenyatta Market na usikie watu wanatukanana, usichingishe kwa kutukanana, sababu kuna ule mtu ametoka kwa watu wenye wanapenda labda maneno.
Mhm, mhm, mhm.
Sasa kuna wengine wametoka pale hakuna vita, usikuja hapa uanze kujifundisha kitu yenye kutoka naye kwenu.
Ndio hiyo sasa.
Kama kutoka kwenu wazazi wako wamekulea vizuri, umekuja Kenyatta Market wameanza kazi ya kushuka, ama umekuja Kenyatta Market umeanza kushona, ama unafanya business yoyote, kuwa mtulivu, kuwa na heshima yako, usikuwe mtu wa kurusha maneno maneno maneno, sababu maneno haisaidii mtu.
Mhm, mhm. Kabisa.
Unaona kama mimi nilikuja kitambo, niko na miaka mingi na sijawahi tukanana na mtu.
Eh,
Sababu ile heshima nilitoka nayo kwetu ndio bado niko nayo.
eh, okay.
Sasa ningewahisi tu wakuwe watoto wa heshima, wafanye kazi zao mzuri, mtu ajue nini ilikuja, nini imenileta.
Sure.
Bora tu mtu ajue nini imenileta kwenu ukikuja Kenyatta.
Nini imekutoa kwenyu?
Sababu Kenyatta kuna marafiki wengi, kuna marafiki ya ukweli na kuna marafiki wa kupoteza mtu. Sasa mtu aangalie, rafiki yangu ni mzuri, rafiki yangu ni wa aina gani, utaishi vizuri.